Media, karibu na wakati huu kwa nami Mwanaisha Lukali. Baada ya dakika 90 kutamatika katika mchezo wa FA, Young Africans kushinda ushindi mnono wa mabao 5-0 dhidi ya Copco. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Lilian. Habari yako?
Salama za wewe.
Safi, mzima wewe?
Mwenyezi Mungu anasaidia, alhamdulillah.
Umepotea mjini, huonekani, shemeji kakuficha.
Nipo mjini hapa hapa. Naonekana hapa hapa. Ah, mdogo wangu bwana nipo.
Upo?
Mitikasi wa maisha tunajua tuende kushoto kulia.
Ndio.
Inshallah tupo mjini hapa hapa kuangalia mpira.
Dakika 90 zimetamatika, Young Africans anatakata kweli kweli kwa ushindi mnono wa mabao 5. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani haswa, tathmini yake?
Ni matokeo ambayo tuyatarajia kulingana na quality au viwango vya timu zote mbili. Ukiangalia Copco na Young Africans ni mbingu na ardhi. Young Africans ambao unamzungumzia hivi sasa ni bingwa mtetezi wa kombe hili. Ni Young Africans ambaye ni bingwa mtetezi pia wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo it's fair results kwa Copco, wamekutana na timu bora kiwanjani. It was a total dominant match kwa Young Africans, waliweza kumiliki mpira kwa asilimia kubwa sana. Na ambacho mimi kimenimpress zaidi ni kwamba magoli matatu ya Young Africans yametokea katika mipira ya aerial balls. Maana yake nini? Walikuwa na uwezo wa kutumia crosses ambazo wamezipiga. So far so good. Ni mwendelezo mzuri wa Young Africans katika kuitetea taji lao na naamini ni performance nzuri katika kuregain ile momentum. Tukumbuke kwamba Yanga kwanza mechi wakitoka kupoteza, wakitoka kutolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo it's a match ambayo ina regain ile momentum ya timu kuelekea katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kwangu it's a fair results kwa timu zote mbili kulingana na viwango vya hizo timu.
Ndio. Tunamuona leo Prince Dube anaingia kambani, lakini pia Max Mpia Nzengeli ambaye alikuwa nje kwa muda anaingia na anafunga.
Max kwangu ni mchezaji ambaye ni super talented. Nakumbuka last season baada ya Young Africans kumtambulisha Max na kumshuhudia katika mechi ya kwanza tu, niliamini this is a player, na niliandika hata katika kurasa yangu ya Instagram nikaandika kwamba ni mchezaji ambaye yuko talented sana. Ya majeraha yalikuwa yanamsumbua, ila amerejea kama vile hakuwepo, yani amerejea ni kama vile hakuondoka, yani amerejea katika kiwango kizuri na amepata mechi nzuri kwa sababu hajapata mechi ambayo ina mitikasi mingi, mechi ngumu ambayo inaweza ikamtesa. Kwa kwangu ilikuwa ni mechi ambayo I believe Max Nzengeli anastahili kupewa pongezi kwa kulingana na performance ambayo alikuwa nayo.
Ndio. Copco walifeli wapi mbele ya Young Africans kwa leo?
Mimi siamini katika kufeli, ni viwango ndio kitu ambacho kimeamua. Nimetoka kuzungumza tokea mwanzo, ukiangalia quality au ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Copco na Young Africans, unaona kabisa ni mbingu na ardhi. Hii ni Copco ambayo huwezi kuunganisha wachezaji wao na Young Africans. Kitu pekee ambacho nakiona, inawezekana kuna baadhi ya wachezaji wa Copco ambao ikawa njia mojawapo ya wao kufikia katika career yao ya soka, yani kwenda kufuata katika green pasture. Kwa mfano, there are players ambao kama jezi namba 40 alionyesha kiwango kizuri. Kuna winga kule kwamba jezi namba 17 alikuwa amevaa, kama sio 17, 18 alikuwa amevaa viatu peke yake. The defender nahodha. Mimi naamini kabisa kwamba ni wachezaji ambao wameonyesha kwa uwezo wao kile walichokuwa nacho, ila quality ya Young Africans ndio kitu ambacho kimeamua mchezo huu. Yanga wako katika level yao compared na Copco. Ni timu ambayo iko bora, ni timu ambayo kwa wachezaji mmoja mmoja huwezi kucompare na Copco. Kwa kwangu naona nimeshatokea mwanzo, they are fair results kwa timu zote mbili. Timu bora imeshinda mchezo.
Ndio. Timu bora imeshinda mchezo. Kesho wekundu wa Msimbazi Simba watashuka hapa dimbani kucheza mchezo wao wa FA. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa kutoka Simba wametoka kutinga katika hatua ya robo finali?
Si mchezo mwepesi kwa Kilimanjaro. Ni mchezo ambao Kilimanjaro wanatakiwa wauingie katika kiwango cha tofauti sana kulingana na aina ya timu ambao wanakutana nao. Kilimanjaro si mchezo mwepesi kwa Kilimanjaro. Kilimanjaro wanakutana na timu pekee ambayo katika nchi yetu ya Tanzania na katika upande wa East Africa imebaki katika michuano hii mikubwa, yani michuano ya CAF Confederation Cup ni moja ya michuano mikubwa sana katika bara letu la Afrika, na pia ni timu ambayo I believe ina asilimia 99 ushindi katika mechi nyingi ambazo wanacheza. Kwangu ni mechi ambayo wachezaji wa Kilimanjaro waitumie kama platform ya kufika katika njia yao ya mafanikio, yani waweze kuitumia hii kama stepping stone, waende wakaonyeshe kile ambacho walichojaliwa. Swala on the pitch, I believe Simba atakuwa the best team kulingana na aina ya wachezaji ambao wako nao, kulingana pia na matokeo ambayo wako nayo. Hii wao waitumie tu kama ngazi kwa baadhi ya wachezaji. Inawezekana kuna vilabu huko mbele vikawaona na kuweza kuwatengenezea nafasi katika career yao.
Ya mchezo wa mpira wa miguu. Ila ukizungumzia kuhusu mchezo wenyewe, bado mimi naenda kuipa Simba ushindi kulingana na viwango vya vikosi vyote viwili. Kwa hiyo I believe ni mechi ambayo Copco anahitaji kuingia kumradhi, Kilimanjaro anahitaji kuingia na nidhamu ya hali ya juu.
Wachezaji wa Simba tunawaona wanarejea katika viwanja vyao vya mazoezi baada ya kupewa mapumziko ya muda mfupi. Itakuwa ni mechi yenye ushindani kama hivyo ama tunaweza kuona rotation ya kikosi kwa mwalimu Fadlu?
Naamini rotation ni jambo ambalo Fadlu anafanya kila siku, kwa sababu katika kikosi cha Simba ni mchezaji mmoja tu ambaye hatujamuona kiwanjani, ni Duchu peke yake, ila wachezaji wote tumewaona. Kwa hiyo inawezekana ikaenda kutengeneza rotation ya wachezaji kuweza kuwaingiza wachezaji ambao hawapati muda mwingi wa kucheza, yes, ila kukosa muda mwingi wa kucheza Simba haimaanishi kwamba wewe ni mchezaji mbaya, hapana, ni kwa sababu ya ugumu wa namba au inawezekana aina ya quality za timu zote mbili zilivyo. Kwa kwangu bado hata akicheza kikosi cha kwanza, akicheza wachezaji at least ambao hata angekuwa wachezaji 9 ambao hawachezi kikosi cha kwanza, bado I believe kwa quality ambayo wako nao Simba na quality ambayo wako nao Kilimanjaro, hii ni mechi ambayo siamini kama Simba anaweza akapoteza. Yes, kuna mechi ambazo sitegemei, kwa mfano mechi dhidi ya Mashujaa, Simba anaondolewa kwa mikwaju ya penalty katika hii michuano ya FA, ila haimaanishi kwamba Simba ni mbaya. Na maana nikasema I believe hii ni stepping stone kwa wachezaji wa Kilimanjaro. Wautumie huu kama sehemu ya kuforecast, yani kutuonyesha kile ambacho wako nacho kwa ajili ya career yao. Sio mechi ambayo unaweza ukasema wanaweza kupata ushindi. Ni mechi ambayo wao watuonyeshe wana kitu gani katika miguu yao, kwa sababu kupata mechi kama hizi ambazo zinaonyeshwa, mechi ambazo zinatazamwa na watu wengi, ni njia mojawapo ya mafanikio. Mimi napenda kutumiaga mfano wa Awesu Awesu. Miaka mingi nyuma, kati yuko Mbuni FC, marehemu Hans Poppe alimuona Awesu Awesu akamwambia siku moja utakuwa mmoja wa wachezaji bora sana, na yeye alipatikana katika michuano hii hii. Tukamwona Awesu ambaye akatoka Mbuni akaenda mbalimbali, akafanikiwa kucheza moja ya vilabu viwili vikubwa katika soka letu la Tanzania, akacheza Azam na hivi sasa ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo inawezekana hii ikawa sehemu ya wao kutengeneza career yao, ila swala la matokeo kwangu it's gonna be a big challenge kwa Kilimanjaro. Yes, nimemsikiza kocha wao amesema amepata nafasi kwenda Ujerumani. Hii pia inawezekana ikawa ni njia mojawapo ya kutengeneza ugumu wa mchezo, maana yake Simba wataingia katika momentum nyingine kwa timu ambayo ishai kwenda Ujerumani, timu ambayo imepata nafasi ya kuweza kutrain katika moja ya nchi ambayo ukizungumzia ligi tano bora bani katika dunia yetu, lazima unaweza ligi ya Ujerumani. Kwa wameenda kutrain Ujerumani, wameweza nini, ila the results zitabaki pale pale. The best team on the pitch itashinda, na ukiangalia kwa quality, I believe Simba ni bora kuliko Kilimanjaro.
Simba ni bora kuliko Kilimanjaro. Mchezo wa tarehe 2 kati ya Simba na Tabora United umeanza kupamba moto kweli kweli baada ya shilingi milioni 50 Tabora United kuahidiwa kama motisha.
Yeah, unazungumzia pesa. Na Tabora kabla ligi kusimama ni moja ya timu ambayo imepata matokeo katika vilabu viwili vigumu sana. Tabora United kupata matokeo mbele ya Young Africans is a big story. Tena kwa magoli ambayo yanaumiza, magoli mazuri. Tabora United anapata ushindi dhidi ya Azam FC. Tabora United anapata sare dhidi ya Singida Big Stars. Manake kwa nini nimezungumzia hizo mechi tatu? Hizi ni moja ya big matches katika ligi yetu katika msimu huu. Ni timu ambazo kwenye upande wa usajili, kwenye upande wa quality wako nao ni timu bora sana. Tabora wanaingia kiwanjani wakimkosa goalkeeper wao ambaye alikuwa tegemezi, Hussein, ambaye amerudi katika timu yake ya mwanzo. Yes, anakuja Fikirini, si goalkeeper mbaya, ni goalkeeper ambaye ameweka historia. Faida kubwa ambao wako nao Simba ni kwamba katika kipindi ambacho hichi ligi kimesimama, Simba amecheza mechi mbili ngumu, two tough games, na tunaamini timu bora unaitazama katika kiwanja cha mechi, sio kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo wamepata two intensity games ambazo naamini zimeregain ile momentum ya wachezaji compared na timu ambayo ilikuwa mapumziko. Unajua timu inayokuwa mapumziko, hata training yake si training ya mechi, ni training ya kuweka mili sawa, tofauti na timu ambayo inacheza mechi. Unajua kuna training kwamba mimi naenda kucheza mpira na I'm going for a match, na training ambayo nasema kama mimi najitengeneza kwa ajili ya kuwa bora kuelekea katika ligi ambayo ilikuwa inatakiwa ichezeke mwezi wa tatu. Kwa ni vitu viwili tofauti. Maana yake kocha ya Tabora ana twist ile style yake ya training kwamba sasa hivi sifanye mazoezi ya kuweka utimamu wa mwili, bali nafanya mazoezi kwa ajili ya kuandaa wachezaji wangu kuelekea katika mchezo. There's a very big difference. Kwa kwangu naamini haitakuwa mechi nyepesi kwa Tabora, licha ya kwamba amekuwa amepata matokeo mazuri, licha ya kwamba ikiwa na quality bora sana wachezaji. Ukizungumzia timu ambazo zimepata wachezaji ambao cha kwanza wana experience, cha pili wachezaji ambao wana quality bora sana. Mwangalia mtu kama Yakuba San.
Ni mchezaji ambaye aliwahi kuitumikia Young Africans. Mwangalie mtu kama Makambo, aliwahi kuitumikia Young Africans. Chikola, mimi nakumbuka wakati namtazama Chikola, I remember him wakati yuko katika ligi ya under 20. Walimbatiza jina la Lampard kulingana na uwezo wake mkubwa. They got talent. Angalia ukuta wao una watu ambao wako very solid, ila ni mechi ngumu sana kwao kwa sababu ya twist of timetables. Siamini kama timu itaingia katika kiwango kile kile walichokuwa nacho before ligi haijasimama kulingana na ile mabadiliko ya ratiba. Kwa hiyo wanahitaji kutumia nguvu zaidi, wanahitaji kutumia muda huu wa maandalizi zaidi kuikabili Simba ambao katika hizi wiki mbili wamecheza two good matches, mechi mbili ambazo naamini zimeongeza ubora wa wachezaji, na kama tulivyokuwa nilivyosema mwanzo, timu bora inaangaliwa katika kiwanja cha mechi, sio kiwanja cha mazoezi. Unajua there is training after there is what you are showing on the pitch. Yaani kuna kile ambacho unaonyesha katika uwanja wa mazoezi, afu kuna kile ambacho unakionyesha katika sehemu ya mapambano.
Shukrani sana Lilian.
Asante.
Asante sana.